E bwana, mambo vipi? I go by the name Presenter ADK Bless. You are super presenter. Kila siku nazidi kuambia kwamba anakuletea kila kitu ambacho kinazidi kuendelea mbele na nyuma ya ground. Kumbuka jana tumekuwa na Brivian akaongea story kuhusu Don Meluna, na kama kawaida nilikwambia nitakuwa namleta Don Meluna azidi kuongea ama aongee kuhusu hii story, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza, hey, hii jamaa wana clout chase ama nini? La, wacha kwanza tumsikize kutoka kwake. Ni aje, ni aje?
Wacha nimeze kwanza. Poa.
Uko fiti?
Yep.
Okay, ni wewe na Brivian. Are you guys, because watu wanaojiuliza, mna clout chase ama there is something like real, mnafanya vitu real?
Lakini wewe pia I think una wacha ni hold anger. The thing is Brivian ni sijui ni mbocha ama ni firstborn wa Khoja, kwa sababu niliona juzi Khoja na bibi yake wameenda wameshona vitenge hivi, tunaona material ni ilibaki wakatumia mbocha. Sasa mtu kama huyo mimi na yeye tunapigana kuhusu nini?
Sasa unasema Brivian ni mpochi wa Khoja
Si nimeona hata juzi Khoja amuita Maisana ama sijui ni wapi penye amekuwa anapiga piga mdomo hapo.
Pale kwa comment section.
Ya, kwa hiyo ujinga mlifanya jana nimeona hapo hivyo wanamuita Maisana ama sijui nimeona wapi. So mimi sina hiyo roho mbaya ya kupigana na watoto wa watu. Yeah, so hakuna clout. Ni ujinga tu yake.
Sasa what about vitu watu wanasema like akakuwa sema kwamba kama hauimbi waende wakuchunge kuku.
Oh, kuna kuku ya mimi kuchunga. Acha Brivian mwenyewe ana kichwa kama ya kuku, so labda hebu try mic hata.
Ah, tulia kwanza.
Ah.
So is there any action utachukulia Brivian ama something like you will just mtasort tu wenyewe? Kwa sababu eh?
I think mtoto akikosea unamtoa tu kinyasa, unapewa kofi ya matako, ba uumizi yeye sana, unampea time agrow, lakini akizidi uppercut beats on. Akizidi we'll do something, but then until then wacha atafute clout. Sio kijana unaona anasema sijui ana date baby, sijui mama yake, yaani ni mtoto ni mjinga, anataka kula kuku na vifaranga, mara sijui mtoto ya Ruto. Huyo ni mtu mwenye tutasumbua na huyu mtu hajielewi, si content creator, si mwimbaji, sura ni yake tu. Then
Ah, huyu jamani ni actor.
ana acting nini?
Ana act na Khoja.
Yeye ni mtu, nimekwambia ni mtu ya kubebea mtoto ya Khoja maziwa, ama sijui yeye ndio first born. Sasa ukianza kuniambia na Khoja, mimi naweza pigana na kijana wa mtu ya kazi? It's impossible, it's impossible.
Okay, labda okay, unaweza ambia nini Brivian pale yako saizi, because I'm very sure anawatch hii interview.
Mi chenye nitamwambia ni unavyo amekuwa akifuata clout na wasichana ya watu hivyo. Akiboa watu like watu wanamtusi, lakini anaona ni mafans. Eh? Angeendelea tu hivyo kwa sababu huku hakuna chance ya kichapo. Unanielewa?
Lakini huku kwako kuna chance ya kichapo.
Unajua hata sijakwambia hiyo siku nikigonga Rafdo, nani alikuwa na kamera? Si ni hiyo ng'ombe? So I think ni beef amekuwa nayo for a while, because why would you record someone nini disciplining another person?
Oh, ile video ambayo ilikuwa inatembea kwa mtandao enda alikuwa
Alikuwa there's a guy alikuwa anataka kuchapa kwa hiyo video, ilikuwa ni yeye. Ilikuwa ni yeye. So this whole time mimi nimekuwa nafikiria labda hiyo story iliisha. Kumbe penye yako tu ni kama maisha imwendei fiti, anapiga clout huku huku, unaona pia mimi amenikujia, but it's okay. Mkondo utakuwa ule ule akiendelea na tabia ile ile, kwa sababu pia Rafdo nilikuwa tu hivi. Hai kwanza tofauti sana.
Lakini nitakana tumsort kama mabeshte tu, mkae tu chini muongeleshane, kwa sababu unajua nyinyi ndo vijana, nyinyi ndo mmeshikilia industry. Na you must really lead as a role model. Inafaa tumtafutane, muongee hata kama ni kwa hoteli, mkunywe chai, mkule ugali, alafu msort maneno.
Wewe unaongea ni kama kukutana naye itakuwa ni sherehe fulani ama ni ulafi na kusumbua. Anyway, the thing is you cannot argue with a fool. He'll bring you down to his level and beat you with experience. Sawa? Yaani ukiargue na mpumbavu anakurudisha chini kwa upumbavu wake. Alafu unajua amekuwa mpumbavu kwa muda mrefu. Anagonga na experience, sawa? Sasa sitaki, sioni kama nitaargue naye sana. Huyu ni mtu wa kushika tu discipline yeye, piga yeye kofi mpaka shavu itoe moshi. Unaona? Labda atatulia.
Guys, mmeweza kusikia vile Meluna anasema. Meluna, for the last time, si ndio? Hawezi kaa tu chini na Brivian muongee? Kwa sababu by the way, kama unasema yeye ndiye alirekodi hiyo video, by the way hiyo video nilisikia tu kwa mtandao. I'm very sure wewe pia ulishtukia tu umeipata, si ndio?
Nimekwambia ni masnitch. Yaani, hey. Hata tu. Huyo kijana ni snitch vibaya sana.
What about kuchukua mademu mnatembea na magari nini nini? Wewe unachukua mademu wa watu alafu unaanza kutembea nao kwa gari.
That is possible. But wacha nikuulize. Kama demu yako anaona uko chini hadi anafuatana na gari yangu, si unafaa udeal na issue zako wewe mwenyewe? Because as far as I'm concerned, mimi hata sijaijua kama Fragon ako na dem. Kwa sababu the whole time nimeona akifuatana na kila mtu. Huyu ni mtu anafikiria na makende. Penye yako akiona mtu online anafuata yeye. How am I supposed to know whether he dates anyone when ana behave kama mercenary online? How am I supposed to know? Unaona? And second, mimi I actually work. Mimi huamka asubuhi nafanya kazi. I earn. Ingekuwa natembea nikishikia tu kamera nikienda kushonewa nguo na material yenye imebaki, utaniambia kwamba sijui familia nini nini. Sababu niliona aliongea vitu mingi. Vitu mingi. But then shida anafaa ajiulize. Let's assume ni ya familia. Mimi ndio nilimtuma kuzaliwa kwao? Sawa? Aende tu aongee na buda yake amwambie you are doing bad. Hapa economically hatuperform vizuri, sawa? But then either way, I think mwanaume ni bidii yake. Every man anafaa kuwa proud ya kazi yake. So siwezi kaa hata kama kwetu ingekuwa, assuming that iko venye watu wanashinda wakisema, by the way, asanteni kwa kufikiria tuko na pesa, imeniokolea. Siku hizi nikikatiana watu wanajua niko na pesa wananifuata. Thanks to you guys. Sawa? But then in the end of the day, badala uangalie kuhusu pesa ya mwenzako, tafuta venye utapata yako, punguza munua, usije ukavunjwa miguu ushindwe kutafutia familia na wewe mwenyewe. Sawa? Yeah, sioni kama niko na kitu kingine ya kusema kwa sababu itakuwa tunajirudia sana hii story.
Okay guys, mmeweza kusikia vile Meluna ameweza kureact kwa hiyo story ambayo Brivian alikuwa, tulikuwa na interview ya Brivian ya jana. So guys, just utoe maoni yako pale kwa comment section and don't forget to subscribe, like and share. I go by the name Presenter Edk Blessing. Subscribe for more.